A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaendelea katika kipindi cha 9. Mwisho wa Abraha na jeshi lake wamefikia wapi na nini kimetokea badala ya Abraha kuingia Makka. Alipoamka asubuhi Abraha, kulipokucha, akajiandaa kuingia Makka. Kisha akasimama Abraha akamwelekeza tembo wake upande wa Al-Kaaba ili aende aivunje ile Al-Kaaba. Alafu ile tembo alipoelekezwa upande wa Al-Kaaba akakaa, fabaraka alfil, akakaa tembo, walam yataharrak, wala hajafanya chochote. Faadhabuhu, wala wakampa adhabu, kina Abraha wakampa adhabu, wakampiga juu ya kichwa chake shoka, bado ile tembo akakataa kuinuka juu. Wakamchukua kiulazima, wakamwelekeza upande wa kurejea kwao, yani Yemen, akasimama ule tembo. Wakamwelekeza upande wa kuelekea Sham, akasogea mbele tembo akawa anaenda. Wakamwelekeza upande wa kuelekea mashariki, yani akaenda. Wakisha wakamwelekeza tena mara nyingine upande wa Kaaba, yule tembo akadondoka juu ya ardhi. Pale pale walipokuwa wanafanya vitu hivi, mambo haya, yani katika hali hii hii, Allah akatuma jeshi lake. Allah akawatumia ndege makundi kwa makundi ambao wamebeba kila mmoja wao majiwe matatu. Jiwe moja analibeba kwenye mdomo wake ndege, yani ndege jiwe moja anabeba kwenye mdomo wake, mawili anabeba kwenye miguu yake. Hayo mawe yalikuwa yanafanana na chembe chembe, yani za adesi, chembe chembe za adesi tu ndogo. Kisha wakawa wanawarembea yale mawe, wanawarembea jeshi la Abraha. Hayakudondoka mawe isipokuwa yakimdondokea mtu yanamuumiza na yanamwangamiza, na wala hayajadondoka mawe kwa wote. Allah hakuwatuma majeshi lake, yani wale ndege wakawapige wote, kawatuma wakawapige baadhi, ili wale wengine iwe funzo kwao. Wakakimbia baadhi yao, wakawa wanarudi kwao, yani walipotoka. Kisha anamwambia yule Nufail bin Habib ambaye aloambiwa awajulishe njia, anamwambia dulluna ala tariq, tuonyeshe njia, tuonyeshe njia, dulluna ala tariq, tuonyeshe njia. Wanarudi kwao. Wakatoka wakawa wanaanguka njiani wengine, na wengine wanaangamia katika mabonde. Lakini Abraha yeye akapata majeraha ya mwili wake, na ikawa zinalika hizi kucha za vidole vyake zinalika, zinakuwa ni tena zina katika dondoka dondoka, zinalika lika na zinadondoka dondoka, na ikawa inatoka ndani yake ni usaha na damu zinatoka kwenye vidole vyake huko, mpaka alipofika katika sehemu ambayo inaitwa Sanaa. Na hiyo sehemu ni yani, Abraha alipofika katika hiyo sehemu ambayo inaitwa Sanaa, akawa kama mtoto yani au kitoto cha ndege yani, ikawa yani kimeharibika haribika yani, na huko halaka, akaangamia yule Abraha. Na kikaisha hapa kisa cha Abraha na dhuluma yake na ubaya wake alikuwa anaofanya na uchafu wake. Na kisa hichi qad dhakara alquran karim hadhihi alhaditha faqala, Allah amekitaja hichi kisa ndani ya Qur'an tukufu pale ambapo aliposema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Tutakuja kuendelea kipindi kijacho kuzaliwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kunyonyeshwa kwake. Kwa haya machache, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
شربة من يديه، الصلاة عليه والسلام.